Uongozi ni cocktail ya mambo mengi sana. Yaani uongozi ni cocktail of so many ingredients. Yaani kuna many ingredients zinazokuja inafanya mtu kuwa a solid leader. Mojawapo ni uvumilivu, usikivu, kutokukurupuka, ya upate ushauri, you take time kufanya analysis. Huo ndio uongozi. Unaweza ukawa mimi Wenje hapa na masters ya business management, lakini hiyo masters peke yake hiyo hainifanyi mimi kuwa kiongozi bora, tofauti na hizi ingredients zingine. Kwa mimi hizi tuhuma zimetoka mara ya kwanza mwezi wa 5 mwaka huu. Nimevumilia kuanzia mwezi wa 5 mpaka leo ndio nimeamua kwamba nataka kuzungumza. So you can imagine, hii ni resilience, huu ni uvumilivu, ni kutafakari, and this is leadership. Sasa mimi ni kiongozi nchi hii. I've been around for some times. Kwenye siasa inawezekana kama miaka 20 almost. I've been around. Nafahamiana na watu wengi hapa Tanzania. Hata Mama Samia ambaye rais wetu tulikuwa naye bungeni. John Pombe Magufuli, marehemu hayati Magufuli tulikuwa naye bungeni. Majaliwa yule waziri mkuu tumeingia naye bungeni, actually tulikuwa tunajiitanga form 1, form 1. We went same time. So I've been around. So siku moja nilienda kwenye function fulani. That was mwaka jana mwezi wa 10. Naomba mweke hizi dates vizuri kwa sababu hapo ndo naanzia genesis ya hili jambo. Mwaka jana mwezi wa 10, that was 2023. Nilienda kwenye function fulani. Nilipofika kwenye ile function tumekaa katika utambulisho, sasa tumekaa kwenye meza. Kuna jamaa mmoja amevaa kanzu, alikuwepo hapo, nikatambulishwa kwamba huyu anaitwa Abdul, ni mtoto wa rais. Oh, basi tukasalimiana, tuko kwenye function. Akamwambia, mheshimiwa, mimi nakufahamu bwana. Sema tu mimi sio mwanasiasa, wewe huwezi kunijua. Sasa basi tukazungumza, tukabadilishana contact. Remember the date. Mwaka jana mwezi wa ngapi? Wa 10. Sasa katika kuzungumza tukabadilishana mpaka contact za nini. Sasa hapo hapo nikamuuliza, hivi kwa nini serikali ya mama, actually nilitumia lugha mama yako, kwa nini serikali ya mama yako haitaki kumlipa Lissu pesa zake? Kumbuka Lissu alikuwa anadai serikali pesa zake za matibabu I think, na alipokutana na rais Belgium, moja ya demands ambazo alienda kuzungumza na rais na alisema baadaye ilikuwa ni malipo ya pesa zake za matibabu. Kwa nikamuuliza huyu jamaa, kwa mbona serikali haitaki kumlipa Lissu pesa zake? Kumbuka Lissu alikuwa rafiki yangu sana. Actually mimi na Lissu ni kama family friends. We've been there for so long, na nitawaeleza kuna mambo mengi ambayo mimi mkono wangu upo kwa Lissu ambao nimemsaidia mambo mengi. Ha? Sasa huyu jamaa kaambia Lissu alishalipa pesa zake, tukaanza kubishana. Pale nikamwambia bado huyu jamaa hajalipa hizi fedha. Nikampigia Lissu simu hapo hapo. Nikamuuliza, makamu, kuna jamaa mmoja nimekutana naye hapa. Nikamueleza ni nani. Na nimemuuliza kwa nini pesa zake hataki kulipa. Jamaa akaniambia kwamba pesa umeshalipa. Ni kweli umelipwa? Kwa sababu na mimi nilikuwa na interest hizo pesa za Lissu kulipwa, kwa sababu mimi kuna fedha zangu nyingi nyingi tu ambazo nimewahi kusupport kwenye hiyo crew yote ya Lissu, with the promise kwamba ipo siku hizo hela zikilipwa na mimi nitarudishiwa za kwangu. Umeelewa? Kwa mimi ni interest party ili Lissu alipe na mimi nipate ninachoweza kupata, kwa sababu kuna mkono wangu mwingi sana, fedha zangu nyingi nyingi tu zimeenda hapo. Sasa Lissu akamwambia bwana, sijalipa zile hela. Nikamwambia huyu jamaa, unasikia Lissu anavyosema? Lissu alikuwa Belgium actually. Hajalipa zile pesa. Haya. Akaniambia kweli, yeye kweli. Haya, tuko na Lissu kwenye simu. Basi nikamuuliza, unaweza ukasaidia Lissu akalipa pesa zake? Akamwambia naweza kusaidia. Ana hizo documents? Akasema Lissu akasema ninazo. Lakini ninazo sasa hivi niko Belgium na hizo copies ninazo Belgium kwa mpaka nije. Basi kwa tukakubaliana kwamba Lissu akirudi Tanzania tutakutana na Lissu na huyu jamaa Lissu ataleta hizo documents zake, then yeye aende akapambane kwenye serikali, Lissu alipe pesa zake. Deal done done, tukamalizana siku hiyo, tukaondoka. Ilipofika mwezi wa 11 last year, nilikuwa na safari kwenda Canada. Kabla sijaondoka, Lissu akaja. Mimi, Msigwa na Heche, Lissu alikuwa na kesi moja hivi Arusha. Alikuwa anatakiwa aende kuripoti polisi. Tukaenda pale. Tukakutana na Lissu. Baadaye tukaondoka na Lissu kesho yake kwenda Dar es Salaam. Mpaka actually tuna kikao tulifanya mpaka na mwenyekiti Mbowe, kuna picha zilipigwa, tulikuwa Arusha. Tukaondoka mpaka Dar es Salaam. Bahati mbaya hapo katikati Lissu akaugua sana siku hiyo usiku. Kwa tulikuwa tunaenda Dar es Salaam sasa kwamba tunaenda sasa kukutana na huyu kijana. Issue ya Lissu Ya malipo yake ambayo anakuwa akidai serikali siku nyingi, ambayo alikutana hata na rais Belgium, moja ya vitu alivyokwenda kudai ni malipo yake. Tukaenda na Lissu mpaka Dar es Salaam. Tulipofika Lissu aliugua sana usiku. Yaani aliugua sana, hakufika hata nyumbani kwake. We had a meeting kwamba tunaenda kukutana Masaki, kuna hoteli ambayo tulikubaliana kwamba tukutana wote pale, neutral ground. Lissu alete makaratasi yake, jamaa achukue, aziverify, aende azifanyie kazi. Lissu kwa sababu aliugua sana, alikuwa na tatizo la tumbo. So he was driving. Alikuwa na tatizo kubwa la tumbo toka Arusha. Kwa Lissu akaenda nyumbani kwake, akaniambia, Wenje, kwa hali nilionao na wewe unajua nimeugua toka Arusha. Mimi nawaombeni kikao tufanyie nyumbani kwangu, njooni nyumbani kwa sababu hizo karatasi ninazo. Kwa hiyo ni mwaka jana sasa mwezi wa 11 sasa baada ya Lissu sasa kurudi. Mwaka jana mwezi wa 11. Tukaenda nyumbani kwa Lissu. Kwa invitation, kwa kualikwa na Lissu. Hivi mimi Wenje kwa umri huu na hata hiyo profile ya Abdul kama ni mtoto wa rais, tunaweza tukaenda nyumbani kwa mtu bila kualikwa? Kwa tukaenda nyumbani kwa Lissu kwa mwaliko. Tukafika pale tukakaa.
Mkiwa ngapi hapa sasa?
Tulikuwa mimi na wawili tu.
Wewe Abdul na manake watatu na Lissu mwenyewe.
Mimi tu na Ya na Lissu, na actually kuna msaidizi wa Lissu mmoja alikuwepo hapo pia.
Sawa.
Ya kwa tukafika pale. Hey, bwana, mimi watu wakachekacheka pale, stories zikapigwa hapa na pale. Basi Lissu akasema, bwana, mimi ninachotaka ni hivi vitu nilipwe. Kwa sababu hii ni pesa yangu ya matibabu ambayo serikali ilipaswa kunigharamia kulingana na sheria za tunaita Parliamentary Service Act or something like that. Asikulipwa. Basi Lissu akaenda chumbani kwake. Akaja na mfuko kama ule wa shule ya zamani, imechama karatasi ile unafunga hii. Ilikuwa kama ya black, ya kama ya nyeusi nyeusi. Akaja nayo. Akamkabidhi yule kijana. Yule kijana akafunua akaangalia, akamwomba yule kijana akabeba, sasa nitumie na soft copy kwenye email. Kwa hiyo Lissu akamwomba yule kijana email, na huo sasa ushahidi upo sasa. Akamtumia soft copy sasa na ile cover letter kwenye email. Siku ya kwanza nilisikia anasema kwamba kuna watu walikuja nyumbani kwangu kunionga, nikawafukuza. Swali. Hivi mtu uliyempa karatasi zako mpaka ukamtumia soft copy kwenye email, alimfukuza kwanza ndiye akampa au alimpa kwanza ndiye akamfukuza? It's hard to understand. It's hard to understand.
Hapo hapo unaposema ni hard to understand, hapo hapo kwenye unasema kwamba Lissu alienda ndani akaleta makaratasi.
Yeah.
Maswali ni kwamba wewe, maanake mlikuwepo wote.
Tulikuwepo wote.
Walikuwa wanazungumza nini mpaka wakafikia hatua kwamba atumiwe tena soft copy wakati hard copy alishachukua Abdul?
Tulipokuwa tunaenda pale kwa Lissu, tulienda na agenda hii. Hakuna mtu anayeweza kuja nyumbani kwako Nyanda, anakuja na mtu ambaye ni very high profile. Kwa mfano mimi nikupigie simu leo kwamba nakuja labda na waziri wa maji nyumbani kwako. Profile hiyo ya waziri wa maji. Hautaniuliza, si lazima ujue tunakuja kufanya nini na huyo waziri wa maji nyumbani kwako. Kwa sababu ni high profile guest. Kwa hiyo agenda iliyotupeleka nyumbani kwa Lissu ilikuwa ni hii. Na kila mtu alikuwa anajua. Isipokuwa hizo hard copy zilikuwa ni, unajua kuna receipt zile za hospitali, kwa hii lilipo hapa, zile lilipo hapa. Kwa kuna kitu kinaitwa cover letter ambayo Lissu aliandika, sasa inaweka mchanganuo ile fedha, then zile karatasi ni supporting documents. Kwa hiyo hiyo cover letter sasa ndio ilikuwa inabidi tume kwenye nini? Kwenye email ambao jamaa anaenda kuprint backed with zile photocopies za receipt mbalimbali kutoka hospitali mbalimbali.
Okay.
So that was it.
Okay.
Tukakaa hapo. Sasa narudia. Kumbuka Lissu mnavyomfahamu. Kama kweli nilimpeleka mtu kumuonga Lissu, maswali ni haya. Tulienda nyumbani kwa Lissu mwaka jana mwezi wa 11. Sawa? Amekuja kusema mwezi wa 5 mwaka huu. Nusu mwaka almost. Kama kweli nilipeleka mtu kumwonga makamu mwenyekiti, mwenyekiti wa kamati ya maadili. Mwezi wa 11 tumeenda nyumbani kwake, anakuja kusema May this year. Half nusu mwaka.
Mheshimiwa, hapo
Na hili ni jambo kubwa kwamba ameenda kuongwa.
Sawa, mheshimiwa.
Amekaa nayo nusu mwaka na mnamfahamu Lissu alivyo.
Mheshimiwa, kabla tujaenda huko, kabla tujaenda mbele kidogo, kwa tujaenda mbele hapa kuna maelezo nataka tuyaulizie swali afu ndo tuende mbele.
How is that possible?
Hivi Abdul ni nani ambaye wewe uliamua kumchukua mtoto kwa mujibu wa maelezo yako hapa, mtoto wa rais ambaye si mtumishi wa umma pengine, ambaye hana nafasi yoyote kwenye serikali, akusaidie jambo ambalo liko kwa mujibu wa sheria na hatua zinapaswa kufuatwa kwa mujibu wa sheria. Kwa nini interest ilikuwa ni Abdul? Abdul ni nani? Labda sasa hayo maswali watu wanasema, sasa huyu sio mtumishi wa umma, Huyu sio chochote, huyu ni mtoto tu wa rais. Labda kweli alimchukua kwenda kumpelekea fedha. Ni nani Abdul kwenye hii?
It's simple, it's simple. Hizi nchi za Kiafrika, mimi ni mfanyabiashara, na nafikiri na wewe pia unafanya shughuli zako hapa. Unaweza ukasupply tenda leo nchi hii serikalini, au wewe ni contractor, ukaenda kujenga, sababu umejenga kitu halali kabisa na umekupa certificates of completion kwamba lakini hiyo hela yako kuja kulipwa, sometimes inabidi uende uongee na waziri fulani, kwa sababu it is true kwamba kila nchi na kila sehemu wapo watu wenye influence, lakini hayupo serikalini. Wapo, hata Marekani ukienda, ndio maana unakuta Elon Musk, hata leo Trump asingemuingiza kwenye serikali, lakini bado angekuwa ni mtu mwenye influence kwenye serikali ya Trump. This is how the world is. Na ipo everywhere. Hivi kweli nchi wewe unaweza kupuuza influence ya mtoto wa rais? Kwamba wezi akaenda akazungumza na rais kwamba kuna hii kitu imekwama hapa, msaidie huyu mtu. Can you ignore influence ya mtoto wa rais? Hii hapa Tanzania, can you? Hata sio Tanzania tu, hata Marekani.
Attachment ambayo inakuja hapo sasa.
Ivanka Trump. Can you ignore influence Ivanka Trump?
Ndio attachment inakuja. Ndio maana hilo swali la Yohana linakuja hapo kwamba
Can you ignore the influence ya kijana wa Ruto, Nicholas Ruto.
Ndio attachment inakuja kwamba ndio swala msingi lilokuwa limezungumzwa hapo na Yohana kwamba ni wapi unajitenga sasa na haya maelezo ya kwamba ulienda kumwombea kwa sababu ana influence kwa mama yake ambaye ni rais wa nchi. Na huyu anahoja kwamba ulimleta mtoto wa rais ili uweze kumuhonga alete fedha. Hiyo line unajiondoaje hapa?
Ndio naendelea.
Karibu.
Nimeuliza swali lile la kwanza kwamba angalia the time lapse, the gap. Swali la pili naloenda na nauliza hapa. Hivi mimi nimpeleke Abdul amuonge Lissu ili Lissu afanyeje? Aende CCM? Aachane na Chadema? Aachane na siasa? Asiseme serikali?
Labda kupunguza mawimbi.
Haya. So ndio swali kwanza nauliza. Hivi mimi, yani mimi Wenje na hata yule kijana ni mtu muungwana sana. Yeah? Kwa yani mtoto wa rais anayeweza kubali kwenda nyumbani kwa Lissu Tegeta. Unaelewa? Ni kitendo cha gesture cha ungwana sana. Kwa maoni yangu. Sasa kitu ninachouliza na nataka watu pia wanisaidie kujibu. Hivi Lissu nimpeleke yule kijana amuonge ili afanyeje? Aende Chadema, aache Chadema, aende CCM au aache kufanya nini? Haya. Kingine, niambieni leo ni mjumbe yupi wa kamati kuu ya chama chetu hawa ambao wanasema wameongwa, ambaye leo ameacha kukosoa serikali kwa sababu ameongwa? Anza na mimi. Sasa hivi tu hapa nimetoka kwenye chaguzi za serikali za mitaa yote. Kila sehemu tulikofika ni kukanyaga serikali. Nionyesheni hata clip moja ya Wenje anaposifia serikali. Kwa leo kama naongwa, naongwa ili nifanye nini? Ili nimuue Mbowe? Ili niue Chadema? Mimi naweza kuua Chadema? Naongwa ili nifanye nini? Haya. Sasa tunajitenga, tuna cut off ni wapi? Ngoja nianze hivi. Makamu wetu ni mtu ambaye tunaheshimiana kwenye spheres nyingi sana. Na mimi single handedly kama nilivyowaambia ni hapa, nimesupport makamu mara nyingi sana. And he knows. Kwa fedha na mengine naambiwa kwamba nitarudishiwa. Na ni fedha ni za kwangu ambazo nafanya biashara zangu ambazo labda hata watoto wangu ningewalipia school fees. Kuna wakati hata mimi nadaiwa school fees pia kwamba nimechelewa kulipa. Sasa hapo nyuma mimi nikiwa very close na Lissu. Sasa hapa ndio nataka kutolini mfano, alafu sasa nyinyi mtaamua. Kuna kipindi mwaka jana Freeman Mbowe mwenyekiti wetu alinunua magari mawili kwa mkupuo meupe V8 Land Cruiser. Makamu alituita sisi na marafiki zake akatuconvince kwamba ana ushahidi kabisa kwamba Mbowe ameongwa yale magari na serikali. Magari haya mawili Land Cruiser meupe. Mimi nikamuuliza kwamba ameongwa sasa ili afanyeje? Ili aache Chadema au afanyeje? Mimi nikamtafuta Freeman. Nikamwambia chairman, hebu niambie ukweli. Haya magari umeongwa, nimeambiwa na makamu kwamba ana ushahidi kwamba umeongwa. Makamu Freeman akaniita nyumbani kwake, akanitolea file. Magari yalinunua kwenye mnada Sinza, yalikuwa yanauzwa na ubalozi. Magari file mpaka na number plates za ubalozi, kipindi hizo gari ziko hapo, mpaka na file hapo. Sisi tulishaaminishwa na makamu kwamba hayo magari Freeman ameongwa na nini? Na serikali. Mimi nikamuuliza ameongwa ili aende afanye nini? Makamu aliwahi kutuaminisha kwamba kuna mtu anaitwa Absalom Kibanda amepewa mabilioni ya fedha kwenye magunia, bilioni inayoelekea, yani alikuwa anasema zaidi ya bilioni 5. Hivi mnajua bilioni 5 mtu kubeba hata kwenye gari kwamba bilioni 5 kwamba itampelekea Freeman Mbowe? Huyu anaitwa Absalom Kibanda ni mwandishi wa habari mwandamizi. Nikauliza kwa common sense, hivi hata kama serikali inataka kumhonga Mbowe lazima mtumie Kibanda? Kibanda is just a journalist. So makamu ameshashutumu kila mtu bila ushahidi wowote kama mwanasheria. Wazungu wanasema kwamba fisi akitaka kula watoto wake anaanza kuwasingizia kwamba wananukia kama mbuzi. Ndicho kinachofanyika hapa. So maybe kama nilipotangaza kwamba nataka kugombea umakamu ndio issue, I don't know. Lakini makamu ameshawahi kutumislead kwenye mambo mengi sana. Na sometimes he believes kwamba yeye ndiye ana absolute, yani ile ndiye ana absolute monopoly of truth, which is not true. Huwezi kubagaza kila mtu kwenye chama huko barabarani. It can't work like that. Is not leadership. Na huyu ndio mtu ambaye sasa anataka kuwa mwenyekiti wa chama. It can't work. Mimi ngoja niwape mfano mwingine. Msigwa, makamu alienda kwa Msigwa wakafanya naye mkutano wa hadhara, si ndio? Ule mkutano alikuwa anamsanitize Msigwa kwamba ni mtu msafi dhidi ya Sugu aliyekuwa anamshutumu akiwa Iringa kwamba ana pesa nini chafu na nyingi. Kesho yake ninayo message hapa, hii hapa. Makamu akanipigia simu sikupokea. Akanitumia message iko hapa kwamba Wenje, hutaki na wewe nije nikufanyie campaign kama kakako wa Iringa? Manake alikuwa anataka kuja na hapa Mwanza afanye mkutano wa hadhara na mimi kuniendorse dhidi ya kijana mdogo Pambalu ambaye sisi wote ni wanachama wa Chadema. Sasa unapokuwa makamu mwenyekiti ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya maadili, unatakiwa uwe uniting factor, yani uwe mtu ambaye unaunganisha watu, sio kugawa. Kwa hivi pale Mbowe pia angeamua kwa mfano yeye labda ameenda kule Mbeya na yeye anamuendorse Sugu. Kwa sababu makamu alimuendorse Msigwa na mimi nataka kuja kuendorse, mimi nilikataa.
Okay.
Ananitumia message.
Lakini
Makamu mwenyekiti au kiongozi yote katika level yoyote.
Ndio.
This is my belief.
Mheshimiwa, Kuna dokezo hapo lakini kwenye hilo dokezo, baada ya tuhuma hizi zote kwamba wewe umempeleka nyumbani kwake kufanya jaribio la kuhonga na Abdul umesema mliwasiliana na ulimpeleka wewe, kweli hilo umekubali?
Lazima uwe united. Yes.
Kwa hoja hiyo unayoisema amehusishwa sana kwenye kutoa rushwa ama hongo. Mmewahi kuwasiliana na Abdul baada ya hili scenario kwamba bwana amekupigia simu au mmezungumza, na kama ilitokea mmeongea nini, kwamba amehusishwa kwenye jambo ambalo wewe unasema ndani yake lilikuwa na nia njema, lakini limekuwa ni namna ambalo lilienda kutoa rushwa? Labda mmewasiliana, na kama mmewasiliana mmeongea nini?
Actually, baada ya Lissu kuanza kurukaruka huko na haya maneno, it's true. Abdul alinipigia. Aliniambia, kaka, nasikitika sana kwamba kumbe kuna wakati wema unaweza kukuponza. Ndio maana walisema tenda wema nenda zako. That was around May, that was around Lissu ameanza haya maneno May. Ilikuwa May hapo hapo, mwishoni mwishoni hapo. Akasikitika sana. Akambia bwana, kumbe ndio wanasa duniani, tenda wema nenda zako. Sasa conclusion ni kwamba tuko kwenye chama cha siasa, si ndio? Kama kuna mtu ana ushahidi, kuna mechanisms kwenye chama cha kuresolve haya mambo. Huwezi kwenda huko unaruka ruka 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 ruka. It does work that way. Yani hiyo sio solution. Solution ni kwamba katiba, tunayo katiba, and if you respect constitution tulionayo kwenye chama, we have to follow due diligence. Zipo procedures za kudeal na haya mambo. Sio kubagaza watu alafu wewe unataka kuharibu reputation za wengine for your political survival. It does work like that.
Sasa Wenje, hapo hapo kwenye hiyo ya kubagaza watu wengine, leo hii ninyi mna chaguzi za ndani na mtu mnayemsema ni mtu ambaye ninyi mlimwamini miaka 4 iliyopita kugombea nafasi ya Urais wa nchi hii.
Urais wa nchi.
Na wewe unasema yeye anabagaza watu, anaharibu ndani ya chama chetu, kwa maana ya hizo tuhuma ambazo hazina ushahidi, na yeye ni mwenyekiti wa, umesema wa kamati ya maadili, of course ndio chama chenu, katiba yenu ilivyo. Sasa na wewe ulisema awali kwamba kiongozi mzuri ni yule aliyevumilia. Hata kwenye swala la Lissu umesema kwamba Abduli mlienda mwezi wa 11 mwaka jana, lakini Lissu kaja kuongea mwezi wa 5. Kama ambavyo na wewe ulituhumiwa tangu mwezi wa 5, na wewe umekuja kuzungumza sasa hivi ni mwezi wa 12. Yeye ametumia miezi 6, wewe sasa hivi ni miezi zaidi ya 7. Sasa mtu huyu ambaye ninyi mnamwamini, kama Chadema mlimwamini 2020, lakini amekuwa akiwa makamu wenu kwa muda mrefu, kuna mambo ameyasaidia katika nchi, kwa maana ya Lissu kama Lissu anajulikana kwamba kwenye harakati zake za siasa na kisheria mambo gani alikuwa anasimamia. Huoni kwamba ni kama hizi nyakati kuna nati kama mnairekebisha namna fulani kwa sababu ya kuelekea kwenye uchaguzi baada ya yeye kutangaza? Huwezi ukaona kwamba labda wanachama wanaweza kutafsiri hivyo au Watanzania kwa ujumla?
Kila mtu ana haki ya kutafsiri jinsi atakavyoelewa, lakini nirudie hilo kwako. Hivi unapokuwa makamu mwenyekiti, mwenyekiti wa kamati ya maadili, mtu anakuja nyumbani kwako na mtu anataka kuonga, ukavumilia miezi 6, huo ni udhaifu, kwamba hata hicho cheo ulichonacho ya kusimamia maadili basi hauna uwezo nacho. Huo ni ushahidi namba 1. Yaani hiyo ni gross misconduct. Na hii Chadema imefukuza watu wengi bwana. Wakina Zitto Kabwe, wakina Halima Mdee ambao ni watu wa maana sana. Hivi mimi Wenje ni mkubwa kiasi gani kiasi kwamba kama kweli na tuhuma hizo na zinathibitika, mimi hakuna hata kikao chochote ambacho kimewahi kuniita. Mimi ni mkubwa kiasi gani? Mimi ni tembo kwenye kichama. Mimi ni mtu mdogo mno ambaye natokea tu pale Shirati pale, mtu mdogo sana. Kwa hiyo mimi kwa haya mambo haya nao haya, yes.
Lakini Wenje, taarifa nilizonazo mimi, kuna kamati yenu ya chama ambacho mlijadili, si kwamba hii jambo hamkulizungumza. Hamna kamati iliyoitishwa jijini Dar es Salaam ambalo mlijadili swala ya rushwa ambayo ya Abduli ambayo Lissu alikuwa anazungumzia.
Nakwambia ukweli ni kwamba mimi Wenje simeshutumiwa, sijawahi kuitwa formally popote pale na mtu akatibu shahidi wote kwamba Wenje alikuja akafanya hivi na hivi na hivi na hivi. So am I that big? Haya, umesema kuhusu Lissu tulimweka akagombea urais na nini. Haya maisha yanabadilika. And wazungu wanasema it's only a fool.
Na kuna swali hapo hilo swali ambalo ni la msingi.
Ndio nataka kumjibu. Ndio nataka kumjibu. Yes.
Karibu sana.
Yeah, kwamba Lissu tulimsupport na akagombea urais, si ndio? Ndio nasema Lissu sio kwamba ni mtu wa hovyo. Au sio kwamba ni mtu ambaye afai kuwa kiongozi. But kama mwanadamu ana maeneo mengi sana anayotakiwa kuimprove. Maeneo mengi sana ambayo anatakiwa kuimprove. Hiyo hilo la kwanza. La pili, the fact that nilimsupport Lissu labda kwenye urais mwaka jana haiwezi kufanya mimi nika change my mind leo. Wazungu wanasema it's only a fool who cannot change his mind. So I'm a human being, I'm flexible, I can change my mind and I've changed my mind for now. Kama kuna mtu anakosa na hilo, then call police.
Wewe una mzozo na Lissu wowote? Labda mmewahi kupitia kwenye changamoto ya mivutano yoyote ile nje ya siasa zenu? Labda tuwashumu, kwa sababu haya maneno unayakana hadharani hapa kwenye kamera kwamba hukumpeleka Abdul kumuhonga, na unasema una interest kwenye malipo yake kwa sababu kuna fedha umeingiza mule pia. Labda nje ya hili, labda mzozo wenu uko kwenye uchumi hapo, au mna mzozo, mna mvutano, ndio maana mnavutana na kuchapana hadharani kama viongozi wa kitaifa?
Actually nimesema awali kwamba mimi na Lissu tumekuwa kama family friends. Tuna background kubwa sana huko nyuma, and Lissu knows and I also know. Na hata siku Lissu amepigwa risasi anapelekwa Nairobi, mimi na mke wangu Flora tukolala siku hiyo. You know what happened? Lissu amewekwa kwenye helicopter. Freeman Mbowe mwenyekiti wetu alikuwa anaamini kwamba hospitali bora kuliko zote Nairobi ni Aga Khan Hospital. Aga Khan Hospital wakawa wanataka deposit of $10,000 USD, na hiyo pesa haipo kwa wakati huo. Freeman akanipigia simu, akaniambia, "Wenje, tumekwama, Aga Khan Hospital wanataka $10,000 ambao hatuna sasa hivi na ndege inaondoka. Hebu fanyia arrangement kwa mimi ni diplomat, mtu wa foreign affairs, nimesaidia sana chama chetu kwa maeneo mengi." Akaniomba kwamba tumia contact zako za Nairobi, aidha tupate hiyo hela au atushauri otherwise. Nikatumia contact zangu.
Contact zangu akaniambia the best hostel in Kenya ni Nairobi Hospital, si hata Aga Khan. Kwa wao wakafanya arrangement. Wakina Freeman wanafika pale wanakuta ambulance hizi mbili, moja imetoka Aga Khan Hospital, nyingine imetoka Nairobi Hospital. Kwa nikawaambia kwamba option tulionayo Nairobi Hospital ndio nimeambiwa na hizo contact zangu is the best hospital na they can guarantee yani matibabu yaanze bila hata hiyo $10,000. Ndio Lissu akapelekwa Nairobi Hospital. So it's something that sikulala usiku kufanya. So tuna pamoja na hayo we've been friends with Antipas.
Kwa mmepishana sehemu.
Yeah, we've been friends. Ni kwamba
maana unazungumzia historia sasa ya urafiki wenu.
Ni kwamba
hapa katikati mmebishana labda sasa
ni kwamba tu Na kuna mkwamo unajua, na mimi nawaambia hata wanachama wa Chadema popote wanaponisikiliza.
kuna mkwamo fulani labda. Kama hutaki kulizungumza hilo.
Hiki chama ni kikubwa kuliko mtu huyu moja. This party is bigger than anybody. Na mimi watu wanaoogopa kwamba eti Chadema Lissu asishindane na Mbowe au ni watu ambao hao ndio hawaitaki chama chetu mema. Yani a political party must be tested. Lazima yani leo Watanzania lazima waone kwamba je, hao watu wanao uwezo wa kwenda kwenye uchaguzi na wakatoka salama wakiwa united, wakiwa imara.
Kwa hiyo mna mzozo na Bwana Lissu. Na naona unanipa historia ndefu. Mna jambo hapo kidogo.
Na tukitoka kwenye uchaguzi Lissu akagombea na Mbowe na mshindi akapatikana, tukatoka tukiwa united, naamini imani ya Watanzania itakuwa marudufu na itaongezeka marudufu. We cannot bury our heads. Yani watu wengi wanataka tuende kwenye mchanga hapo alafu una nini? You bury your head. Yani unazamisha kichwa tu kwenye mchanga assuming kwamba all is well.
Kwa hiyo nje ya siasa hizi mmewahi kuwa na mzozo kidogo, labda ndio unapelekea.
No, mimi na Antipas hatuna mzozo wote.
Sasa kama hamna mzozo. Sasa hapo nilikuwa ndo nasubiri na mimi. Kama hauna mzozo wote. Wakati unatuhumiwa, Tundu Lissu anatoa tuhuma, unasema kwamba uliwasiliana, Abdul alikupigia. Maana yake hajapendezwa na hilo jambo. Wewe umetuhumiwa mara kibao tu na Tundu Lissu, na juzi imekuwa wazi kabisa. Umeshazungumza naye kama makamu wako mwenyekiti, kwa nini unanisemea haya?
Niliwahi kumwambia siku moja kwamba duniani hapa kuna siasa, kuna ukweli na kuna Mungu.
Hapo kwa simu sio? Mlikutana?
Ana kwa ana.
Okay.
Nikamwambia kwa wewe chagua ipi? Nilimwambia kuna Mungu kwa sababu he knows the truth. Nikamwambia kuna Mungu, kuna ukweli na kuna siasa. Kwa labda umeamua kuchagua nini? Kufanya siasa. Na actually sio mimi tu ambaye huyu jamaa amenishutumu. Huyu jamaa nimewatoleni mifano hapa ambaye ameshashutumu almost everybody. Lakini huu ushahidi ndio hakuna. So na inasikitisha tu kwamba huyu ni mwenyekiti wa kamati ya maadili.
lakini Lakini Ndugu Wenje, unasema kwamba ameshutumu watu wengi.
anafanya haya.
Kwani kwenye chama chenu kama Tundu Lissu ndio ni mwenyekiti wa kamati ya maadili, na sidhani kwamba yeye yuko juu ya katiba yenu. Kama ametuhumu, maanake ni kosa kwa kiongozi. Mmechukua hatua gani? Lakini pia Kwa muda wote huo.
kwa muda wote huo.
Lakini pia swali lingine Watanzania wanakuwa wanajiuliza, katika haya yote Lissu atakuwa na maslahi gani? Yaani interest ya Lissu ni nini aseme amekuletea mtoto wa rais akuhonge, lakini pia akutuhumu kwa mambo mengine na akutuhumu watu wengine kwa mambo mengine.
anasema
Unadhani interest yake, maslahi ya Lissu kwenye hili jambo ni yapi?
Lissu ni mtu tu ambaye yeye interest yake ni kwamba anataka kujenga ile image kwamba yeye ndio mtu msafi kuliko wote kwenye nchi.
Kwani wewe unajua uchafu mwingine wa Lissu wote?
Mapadri, Kuliko hata mashehe, kwamba yeye ndio saint in this country.
Kuna uchafu wa Lissu unaojua?
Which is not the case.
Kumbe sio kweli.
He is just a human being. Hakuna mwanadamu ambaye ni perfect, brother. Hayupo. We just human beings ambao surviving by the grace of God, trying to be better every day by the grace of God.